Tu ulienda Tanzania ukaleta majini zako, nitakutabiria nini? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu watu wanataka uongo, akitabiriwa hivyo unasema ai basi, ai kweli vaoneka. Tabu kuifunya na pesa ilika. Maana hiyo ndio kazi. Na kwa sababu wale watu ni wajanja, hawatoagi mchana, wanatoa usiku. Na tena avae dera kubwa na mikono kama mita 1. Hey. Nikoka nalo. Atachimba ile yako, ataenda nayo na ataweka ingine ili iko na nguvu kuliko ile ameenda nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama siku moja nilienda huko Uganda, nakuta jamaa amejifungia room. Naona niambia, hai mtumishi wa Mungu kwacha, lakini kazida miezi manake umwana odeka kikabaiki kikema Nikawaeleza kitu. Kaambia unajua nyinyi kwa sababu nyinyi hamtaki ukweli. Ile mizimu ilikuwa inapiga kelele haijaenda. Bwana sasa walipofanya maombi yao ya kimatambiko ya mishumaa na sijui na nini na nini na nini na wakachinja kondoo, ile mizimu ilitransfer kutoka ba kelele, ile kelele ikatoka,
Amen. Katoka.
sasa ikabaki zuzu. Akajifungia kwa nyumba, kukojoa na kojolea hapo hapo, kukunya na kunyia hapo hapo. Chakula ikiiva anakuja kwa mlango anagonga gonga, alafu anashika chakula hivi anaingia nayo kwa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kitu haijaenda, imebadilishwa. Badala apige kelele amebaki zuzu. Mizimu ni ile ile. Sasa wewe utafikiri ati kuna uponyaji. Sasa kuna uponyaji gani na jamaa anaogopa watu? Kama ile kazini yetu ile ya siku ile. Tunakumbuka ile alikuwa tena na nywele kubwa namna hii, tulimwaga pale. Bantu abada kuilo kabona kombolo kombolo se wachatuko. Kwa bati kwa tena. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu alipata kibarua nini, kibarua kigumu. Mtu anakuja anakombolewa. Wale ambao ni wa nini wanataka sadaka wanakuja wanambeba. Hai ama kwa devil worship. Tuanze. Unasikia nani? Ile kazi zinafanyikaga. Kuna yule kijana alikuwa anakojoa na hata akimkangia washirika vya kuja kufunga. Msema msitoke. Sasa yeye amepona, hata ukikutana naye unafikiri ni ofisa ya DC. Yesu kwa mbona? Kuna mtu atakubali kwamba ile jamaa alikuwa mgonjwa. Sasa watu hawataki hivyo. Unapata? Watu hawataki hivyo, wanataka wewe uteseke. Ndio ukienda nje wanakuambia pale kwa devil worship. Mimi najua mnapitia mengi, lakini kwa sababu usiku na mchana ninawaombea, mtateswa hata kwa ukoo mtakataliwa. Maana wanasemaga ati ushakuwa eja bantu tuchukue. Maana ile get together ndio inafunga watu. Hiyo get together hiyo ilitumaliza sisi. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa nafanya Disemba. Wacha nyinyi mnakula nini sikukuu, mnakula siku gani? Kwanza tarehe 24 na 25. Kwetu Disemba watu wanaanza kutoka 17. Unapata? Na tulikuwa hiyo ukoo ilikuwa na bandi kubwa. Hiyo zoea wakati. Na michele imeletwa. Na ng'ombe kubwa. Lakini ujue na Happy New Year tena watasimamisha ng'ombe kubwa iuli.
Uliwe.
Na ujue ikishauliwa hivyo, ujue mwezi wa 4 mtu atakufa. Alafu itaruka kidogo Mwezi wa 8. Hairuki, inaenda na mtu aliyeoa na bibi yake atamwacha akiwa na mtoto wa miezi ngapi? Na hiyo hairuki, maana ni maagano yao. Na huyu mama amewachwa na miezi 2 mtoto kufikia Disemba tarehe 10, hairuki, wacha ondoka. Unaniangalia, si mnapenda nyama? Bwana Yesu sana. Unajua mimi nazungumza mambo watu wanafikiri ni kama mchezo tu. Mimi nilipitia hiyo mateso. Sisi baba yetu alikufa na mama yetu tulikuwa hata hatujui chochote. Halo?
Amen.
Na hivyo unajua mama ameenda Disemba, walikuwa wanaenda wanawake. Na akaenda na wifi yake. Akaenda na mtoto wa wifi yake. Akaja na mjukuu. Walienda watu ngapi? Wanne. Na hiyo mwaka ingine hairuki. Nimeshapenda. Bwana Yesu sana. Walikuwa wameweka agreement kifika mwezi wa 10, nimesahau. Mwezi wa 10. Ni mwezi wa luku baba. Mvua ya mwezi wa 10.
Lakini pastor, mimi nashukuru Mungu. Yesu asifiwe. Maanake after deliverance nililala usiku na nikaonyeshwa dadangu amevaa gloves, mkubwa wetu amevaa gloves, alafu nikiangalia hapo wako na wale wadogo zangu. Hapo kuna maiti lakini sijui ni nani. Nikaenda kumsaidia tuweke kwa sanduku, tuweke kwa sanduku, sanduku imekuwa ndogo. Kuanzia hapa miguu iko chini. Nikaenda kumwambia jamani, mimi hatukurudi tena. Kuna pesa huwa natumiwanga na rafiki yangu mwingine. Hiyo siku hiyo ndio siku anitumie pesa, jina langu alilikosa kabisa, mpaka anipigie simu. Hebu niandikie jina, nitumie jina lako. Nilikuja kumwambia pastor, akaniambia sasa si mlikuwa jina lako lilikuwa tumia si hilo. Maana tulikuwa tumezikwa. Sasa hapa mimi nimeamini kuna Mungu. Hata jana nimeongea naye sana. Na akaniambia juzi aliponitumia pesa niliamini tu moyo wangu kuniambia nataka kufanya change, nikamwambia hiyo pesa usifanye change. Hiyo pesa chukua nenda nayo kanisani. Nilikuwa nije kuitoa Jumatatu sikuitoa. Nilikuja Jumanne kwa bank nikatoa pesa. Nilikuja nayo moja kwa moja hapa ushirika. Tulipomaliza ushirika nikafanya venye nimeambiwa. Na pastor akaniambia niweke pale kwa high altar pale. Niliweka pale madhabahu pale juu. Jana ananiambia anaambiwa sijui ako na kansa. Ako na kansa. Sasa anaenda Septemba mwezi wa 6 aende kupima. Nimemwambia kuna kansa. Maana nimejua na madhabahu, nikamwambia kuna madhabahu ya manyanya na mababu. Wakati unapoabudu Mungu wa ukweli, umeanza kuabudu Mungu wa ukweli, yale madhabahu yanaanza kupigana na wewe. Na yeye nikakumbuka kwa sababu pastor aliniambia niweke pale, lazima aliomba. Sasa ile miungu lazima ifanye nini? Ianze vita kule. Nikamwambia kuna kansa, wewe nenda lakini hakuna kansa. Mimi najua. Aliniuliza kwani maneno mazito unaongea hivyo? Umeyatoa wapi? Nikamwambia mimi roho ya Mungu ndo ananifunulia kuna kansa. Na ninajua tu kabisa mimi kila kitu shida unanitumia na akinitumia shida wanatumia kwa pastor. Message akinitumia, hata message aliponitumia jana kama pastor umeingia kwa Facebook umeiona. Nimeirusha kwa pastor. Maana najua ukombozi wake uko wapi? Hapa. Na kila pesa kitumana unaiweka pale kwa madhabahu. Kwa hivyo hapa nimeamini yuko Mungu anayeishi na anayetenda kazi.
Amen.
Maana hata kuna wakati mamangu akinileta, na wakati mama alikuwa anatuambia lakini sasa tulikuwa sijui hatuamini sijui ni nini. Nilienda hospitali jino linaniuma, nimefura kichwa kimefika hivi. 2019 kuingia 2020. Na hiyo ilikuwa imekuja kunimaliza. Nilipoenda hospitali, mama akaniambia sasa wewe umepewa dawa, umetumia, haoni tofauti, warudi hospitali kufanya nini? Akanileta hapa. Nafikiri pastor alikuja akaniombea hapa. Ndugu zangu walishangaa, maana nilirudi nilikuwa kitandani, niliporudi nimerudi nacheka, nimeanza kula chakula ni hivyo ndo. Nilirudi kazini kama kichwa imefura, lakini hiyo kitu na nilikuja ikafura kitu kama jipu hapo ndani ikapasuka. Na ndio ugonjwa wangu uliishia hapo. Kwa hivyo mahali nimepaamini Mungu, yuko Mungu wa baraka ambaye anayefungua anayefanya. Yuko anayefanya. Nimemwamini.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Makofi. Wacheni niwaelezage kitu mwenyewe. Ndio unaona siendagi haraka. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, mimi singekuwa na miaka mingi. Unanipata? Waling'ang'ana katika anga Walimaliza ikashindikana. Sasa mimi nilikuwa nimezikwa. Ndio nataka niwafundishage mambo ya madhabahu mweze kuelewa. Wewe unatembea lakini unatembea lakini uliuliwa. Halo?
Hello.
Sinakwambia nilikuwa nafanya na Transit Goods. Maanake nilianza kazi nikiwa mdogo sana. Wakapiga zile bomu zao wanapiga. Gari ikachomeka pale ndi, karibu na pale ndi hivi. Na ni ile ile nilikuwa naendaga naye kazini. Wajamaa wakashuka na miguu wakaenda kuchota jivu. Walipochota jivu, mimi sikuenda kanisani, nini kazini. Kamaliza wiki moja nikaanza tena kwenda na gari. Sasa wale wa jamaa wakafurahia, jamaa tumemaliza.
Namaliza.
Kuna shemeji yangu mmoja anakaa huko Sagala. Kila siku ya Jumamosi alikuwa anaendaga nyumbani. Na mimi nilikuwa nambebaga nikitoka Nairobi nambeba. Kama naenda ama narudi nikimkuta nambeba. Nakuja nimshukishia pale ndi, alafu anaenda huko Paranga. Baada ya siku chache wale wa jamaa wakatumaniwa. Lakini pekee bwana he mangonyere ifuato shamlam he nechi mlamo kwe. Bwana siwe sana. Ati wewe uko na wazimu kabisa. Halo? Wewe uko na wazimu? Akaambiwa hebu kuja hapa. Alikuja kunipigia story. Akaingizwa kwa nyumba nyingine, akaambiwa unaona hii nguo yake tulichanganya hii na hii na hii na tukatega hii na hii na hii. Tuliona ile gari ilipiga radi huko. Basi jamaa tulimaliza. Kaambia hiyo jamaa yuko. Bwana siwe sana.
Amen.
Na alinibeba na gari. Hawakuamini. Na siku ile nilikuja nyumbani ndio hata hawaja, yani hata kama nilikuja hawajaamini. Haleluya.
Amen.
Hawaamini.
Amen.
Hawaamini. Haya, tukaendelea, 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 tukaendelea.